Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Riyadhuswalihin, kitabu cha Imamu Nawawi rahmatullah alayhi wa radiyallahu anhu wa radiya anhu wa ardahu wa nafa'ana bihi. Tuko katika kitabu al-umuri al-manhi anha, kitabu cha mambo ambayo tukatazwa kufanya mambo kama hayo, na tuko katika babu tahrim al-ghiba, mlango unaharamisha kusengenya, wal amri bihifdhi lisani, na amri ambayo anaamrisha kuhifadhi mtu ulimi. Wa an Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutokana na Aisha, Mwenyezi Mungu amwenye radhi, mke wa Mtume sallam, ummul mu'minin, qalat, amesema, qultu linnabii sallallahu alayhi wa sallam, nilisema kumwambia mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, hasbuka min Safia, ikutoshe wewe na kutokana na Safia huyo, kadhaa wa kadhaa, Safia yuko namna kadhaa namna kadhaa. Maana wivu umempanda, umefahamu?
Naam.
Wivu umempanda, anamwambia Mtume sana, ikutoshe wewe, unamtajataja Safia, basi ikutoshe wewe na Safia, Safia kwa sababu kadhaa wa kadhaa. Tupo.
Naam.
Qala baadhi ruwati, wamesema baadhi ya wapokezi, tani anakusudia huyu mwana Aisha kumtaja huyu Safia, anakusudia vipi? Tani kasiratan, anamkusudia kwamba mfupi, ikutoshe tu wewe Safia mfupi tu, mtaja taja nini? Kifupi hichi. Unafahamu? Wanawake wanao wakeza Mtume sasa.
Allah.
Sijui tena kwetu kukoje. Zishapita kuruni, karne nyingi zishapita. Kwetu tena zataka waambiwa kinyago akamwita. Kinyago, akamwita panya, akamwita sijui hii pumbavu gani umelichukua ukaona ndio hujapata kuna mwanamke yoyote tena duniani ikachukua pumbavu kama hili. Unafahamu?
Naam.
Sasa huyu akasema kutosha ina Safia kasiratan, mfupi, mfupi. Una nini kuchukua mwanamke kifupi? Unafahamu? Lakini pamoja na kumsema hivi kifupi, lakini mwanamke alikuwa ni beautiful, mzuri kwa kweli, jamila tu. Mzuri. Sasa ule uzuri ule ndio wazuzua. Ndio wanawake walivyo, eh?
Naam.
Maana mwanamke siku zote hajiamini. Hata katika kujipamba kitaka kwenda shughulini, atajipura wewe, baada ya kuwa atoke barabara mzuri, mwisho atakuja kutoka kama zemu.
Naam.
Ndio kajipura kwa kweli. Jipura, atajipura, jipura, jipura. Sasa imekuwa hawezi, wametoshea, maana wameemewa, hawawezi kujipamba wenyewe. Imebidi wakwenda zao saluni sasa. Inakuwaje mwanamke hawezi kujipamba mwenyewe? Wallahi tumeleta mambo maajabu na ndio tunayo sisi majumbani mwetu. Hawawezi kujipamba bwana, wametoshea, maana wameemewa, hawana namna. Kama ushakubaliana wote, hawawezi kujipamba. Sasa tunaenda zetu saluni. Atakwenda kupurwa huko mpaka sasa kwenda kupurwa kule. Sasa ndio kapendeza, ndio katoka kama zima.
Allah.
Ndio kapendeza kweli kweli. Toka kama zima mpaka unapishana nao wengine njiani usiku, utakuja kupishana nao usiku sita sababu kama kwenye uchochoro unaweza kutoka mbio wewe mwanamume.
Allah.
Unasema hapana bwana. Huyu si binadamu hata. Sasa ndio kumhusuni sio mwanamke kujipura namna hiyo. Sasa wanawake bwana. Sio wote, na kuna wengine hata hawajipuri wanapendeza mashallah. Hawajipuri kabisa. Jipura pura kujipodoa podoa, lugha za wajomba kujipodoa. Unafahamu? Ile mradi bwana, hasa mwanamke anaweza kumwona mwenzio pengine ana kimo hivi. Jirefu tu. Na mwili kidogo jinene.
Akawa na mwili mwembamba, pengine ndo kapendeza kama gonda. Ili mradi tu yeye yule mwingine kote hajakaa sawa, yeye ndo kakaa sawa. Na mimi ukimsamehe kitipotipo au ili mradi bwana, haya ndio mambo yao bwana wanawake. Kwa sababu nini? Wameumbwa na kile kibavu kilichopinda, tabia zao ndio zipashe kwa hivyo.
Naam.
Wachache wamesalimika. Basi tani amesema anakusudia, qala baadhi ruwati, wamesema baadhi wapokezi, tani anakusudia huyu Mwanaisha kumwambia Mtume sana, huyu Aisha nani, huyu hasbuka min Safia, ikutoshe wewe na Safia kadhaa kadhaa. Tani kwa sio anakusudia kwamba anamwambia ikutoshe na Safia mfupi kifupi. So unataja taja nini tena? Qal faqala Mtume sana akasema, laqad qulti kalimatan, ambia wallahi hakika umesema neno wewe, lau muzijat bima'il bahari, lau kimechanganywa na maji ya baharini, la mazajatuhu, kingechanganyika changanyika na maji ya baharini, maji ya baharini yakazidiwa. Kama umetia sukari katika maji, maji yamezidiwa sukari imejitokeza kwa wingi utamu wake. Basi ule kile kilima kingechanganywa na maji ya baharini, sio maji ya mtoni au maji ya kwenye ziwa au kwenye kisima au chemchemi, maji ya baharini Sheikh, yale maji kile kitu kilima kingezibia nguvu yale maji, kama leo kingejaliwa kina ladha au kina uchungu au kina nini, sawa.
Naam.
Tayib, qalat, akasema yule mwanamke yule Mwanaisha radhiallahu anha, wa hakaitu lahu insana, qalat, nasema wa hakaitu lahu, na nimemwigizia mtu mimi kueleza. Wa hakaitu lahu insana, ay hakaitu lahu bilfili harakata insani yakrahuha, mafahamu. Pia nimemwigizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hakaitu lahu, nimemwigizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana nini? Ay hakaitu lahu bilfili harakata insani yakrahuha, mafahamu eh? Haraka ya mtu kutikisa tikisa ambayo mtu anachukia haraka kama yani mambo ya kuigiza, pengine mfupi na akienda kwake anakwenda namna fulani, kaigiza sasa mpaka ile kutembea. Tupo?
Naam.
Naam. Faqala Mtume sallam akasema, ma uhibbu anni hakaitu insanan wa inna li kadha wa kadha, na mimi sipendi wa ma uhibbu, na mimi sipendi anni, hakika yangu mimi, hakaitu insana, kwa mimi nimemwiga mtu. Si unajua kuna watu ambao wanapenda kuiga watu, anamwiga mwendo, anamwiga kusema, anamwiga zile harakati zake alizokuwa nazo mtu mwingine alikuwa anamjua mtu akifanya vile kitu, huyu anamwiga fulani au hivi.
Naam.
Sasa Mtume asema mimi sipendi mambo hayo bwana, kwa sababu na mtu akija akaona kwa fulani anamwiga atakasirika. Na haya ndio mambo ambayo tunayo sisi, watu wanafanya hivi. Mtu ana jambo fulani anamwigiza, mtu anakwenda miguu yake imekaa upande, anaigiza ile miguu kwenda, au anakwenda jambo lolote lile ambalo mwingine hataki, atafanya kuigiza. Yule akiona vile kama anaigiza atakasirika. Fai. Nasema waqala akasema Mtume sana, ma uhibbu, mimi sipendi, ani hakika yangu mimi, hakaitu insana, kwamba nimemwiga mtu, wa inna li kadha wa kadha, na kwamba nina mimi kadha wa kadha. Rawahu Abu Daud. Hadithi kapokea Imam Abu Daud rahimahullah. Waqala, amesema hadithun hasanun sahih, anasema hadithi hii ni hasan tena sahih. Tayib. Waqala al-Aquli, sema Aquli huyu rahimahullah, ay ma uhibbu, mimi sipendi, anni hakika mimi hakaitu insana, ay fa'altu mithla fili, nimefanya mimi mfano kitendo chake yule. Yuqalu hakahu wa hakahu. Wa aktharu mastumila almuhaka, na wingi kinachotumiwa katika hii muhaka, katika kuigizana, fil qabihi, katika ubaya. Umefahamu eh? Mtu kafanya kitu kibaya, basi mtu anamwigiza. Na nayo ni nini? Wa huwa fil ghiba, katika kusengenya, almuharrama, iliyoharamishwa.
Kaan yamshi, kama kwenda mutaarijan, mtu anafanya kiburi, anamfanya kuna fulani kiburi. Sasa anamsema vipi? Hamsemi fulani namjua hivi, anafanya kwa nini nje ya kiburi yule mtu namna anavyotembea, watu wote wanamjua yule kiburi vile anavyotembea, huyu bwana anamwiga fulani. Ndio hiyo inasema sana, inaigizwa hivyo mutaarija au mutaatian, au mtu mwenye kuinamisha kichwa anakwenda kuinamisha kichwa hivi, anaigiza mtu fulani ndio anakwenda hivi, sasa unaenda anakwenda hivi, anamwiga fulani huyo, mfahamu? Haitakiwi hivyo. Wa ghairu dhalika, na mengine sio hayo, min alhayati, katika vipambo ambayo yuhka lidhalika sahiba, huigwa kwa hilo ule mwenye jambo hilo. Hadith kapokea Imam Abu Daud wa Tirmidhi rahmatullah alayhima, wa qala hadithun hasan. Imam Tirmidhi anasema hadithi ni hasan tena sahih. Wa maana mazajatuhu, nini maana mazajatuhu? Yani khalatatuhu, ni kimechanganyika, mukhalatatan, kuchanganyika ambako yataghayyaru biha tamuhu, yatabadilika kwa kuchanganyika huko, tamu ya ile maji itabadilika, warihuhu, na harufu yake. Sababu lishiddati nataniha, kwa sababu ya ukali wa harufu mbovu, natani harufu mbovu, mbovu, wa kubhiha, na ubaya wake. Wa hadha alhadith, na hadithi hii min ablaghi zawajiri, katika hadithi iliyokwenda mno katika kunini, kukemea anil ghiba, na kujiepusha mtu na kusengenya. Kilima kimoja tukasema unaja kasira, kifupi, ambapo amesema kilima lao kimechanganywa na maji ya baharini, maji ya baharini yangezidiwa na neno hili, yangegeuka tamu yake, rangi yake, ladha yake. Pamoja kwa maji ya baharini na chumvi, yangezidiwa kwa ubaya wa kusengenya. Maana kusengenya kubaya. Mwenyezi Mungu azihifadhi ndimi zetu, hatari kubwa kusengenya. Basi na kulaani na kusema uongo. Uongo ndio balaa kubwa. Uongo lazima tupambane na watoto wasiseme uongo. Mtoto wabaya kweli kweli, usema uongo mara nyingi mtoto, na akizoea zoea basi atakuwa kitu ovu, na mwisho litaishia motoni. Kwa hadithi ya Mtume sallam, innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika uongo unampelekea mtu kufanya uovu. Wa innal fujura yahdi ila nar, na uongo unampelekea mtu uovu, unampelekea mtu wapi? Motoni. Kwa hivyo mtu lazima apambane na watoto katika kusema uongo. Mambo yote makosa makosa yale amwachie, akisema uongo asimwachie kabisa kabisa, kwa sababu Mtume sana amesema muumini hawi muongo, na akatahadharisha kusema kauli zur, mfano au yaminu fajira. Mtume alikuwa kakaa kaacha kuegemea maji, kwa kakaa alikuwa akiegemea kaacha kuegemea, akawa anasema kauli zur au shahadatu zur, riwaya ziko tofauti. Kwa hivyo habari za ulimi hizi habari zake kubwa sana. Mwenyezi Mungu azihifadhi hizi ndimi, hatari kubwa. Hifadhi ndimi zetu na watoto wetu na wake zetu na kila ni wetu, hatari kubwa ulimi, utampeleka mtu motoni. Wa hal yakubu nnasa ala wujuhihim au ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Nasoma hadithi iliyopita, akitoa tupa watu motoni kwa nyuso zao, kwa uso uso au kwa pua pua, ila ni mavuno ya ndimi zao. Na katika mavuno ni kama haya, kumfanya mtu kejeli, istizai, kusema uongo, kumsengenya mtu, kumzulia uongo. Qala akhar, qala Allah ta'ala, amesema Mwenyezi Mtukufu, wama yantiqu anil hawa, mtume hatamki kutokana na hawa, in huwa illa wahyu yuha, ila ile analosema huwa ni wahi katumiwa, na yeye ndio anasema, kwa sababu wahi ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo habari aliyosema Mtume sallam, alimwambia Mama Aisha, umesema neno leo limechanganywa na maji ya bahari, maji ya bahari yangezidiwa na neno lile, yakabadilika rangi na tamu, yakawa tena ni kima kiba neno baya sana limetumika. Sababu nini? Kusengenya. Nasema neno moja tu na kasira, au wasema kasira tu. Haya, kwa hiyo hapa chini anasema fawaidul hadith, katika faida ya hadithi anasema fihi az-zajru anil ghiba, hadithi hii inakemea na kusengenya, sawaun kana bitasrihi au ta'rif, sawa kwa kuweka wazi sasa kasengenya wazi au taarifi, kama hii mambo ya kuigiza igiza hii, mfahamu inafahamisha kwamba huyu anamuigiza fulani huyu, Fahamu? Wa fihi, na ndani hadithi, atahdhiru min at-ta'arrud lilmuslimi bisu, kumwingilia Muislamu kumtaja sifa yake, cheo chake, heshima yake kwa ubaya. Wa ala wajhi khususi, kwa njia khususi, man arada, alimkusudia bi'irdihi, cheo chake, wa sumatihi, wa fima yukrahu an yusafa bihi, na yale ambayo ni karaha mtu kumsifu mtu kama hayo. Wa fihi mada khubuthi wa natini, ule urefu ulioje wa ubaya na harufu mbovu, wa kadharatin kalimati, na uchafu wa neno lile, alkhabitha, lilikuwa chafu, walati, na ambayo yuksadu biha, kusudiwa kama ghaibatu muslim, yani ghaibatu muslim, kusengenya Muislamu. Qala Allahu ta'ala wa jalla, Mwenyezi Mungu azza wa jalla amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar. Mathalu kalimatin, mfano wa neno, khabithatin, lilokuwa baya chafu, kashajaratin khabithatin, kama mti, kashajaratin khabithatin, kama mti mbaya, ijtuthat min fawqi al-ardi, okay, ijtuthat maana imeshikamana tu kwenye juu ya ardhi, imeshikamana tu juu ya ardhi. Ma laha min qarar, lakini hauna qarari chini, chini hauna mizizi ule mti. Kuna miti amesema hawa mfasirina kwamba Mwenyezi Mungu hutaja mti huu, anasema hakuna mti huu kwenye ardhi, wengine wanasema hapana, ndio huu handhal huu unatoa hizi gele za Waarabu wanatafuta handhal zile kama sunflower zile, inaita handhal, tafuna alafu unatoa zile kama sunflower zitagela, anasema handhal. Anasema ma laha min qarar, yaqulu ma li hadhihi shajarati min qarar, hauna. Ndio maana yake nini? Anasema wasafa Allah bihadhihi sifa, sifa wa inma darabat hadhihi shajara, dhuribat hadhihi shajara, hakika umepigwa mfano mti huu, alati ambao wasafa Allah bihadhihi sifa, ameusifu Mwenyezi Mungu kwa sifa hii, likufri alkafiri, kwa sababu ya ukafiri wa aliye kafiri, wa shirki, na shirki yake, bihi, kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mathalan, kwa mfano, yaqulu laysa lilkufri alkafiri, haikuwa ukafiri wa aliye kafiri, wa amalihi, na amali yake, alladhi, amali yake nini? Huwa maasiyatullah, kumaasi Mwenyezi Mungu, fi ardhi, katika ardhi, haina nini? Thabatun, haina thabati. Kufuru zake zote na maasi yake ukafiri haina thabati ardhi na jeuri zake na kejeli zake. Wala lahu fi samai mas'ad, wala ya amali yake ipandi juu, chini haina thabati ya kufuru yake, wala juu haiendi, amali yake kubali. Li'annahu la yas'adu ila Allah minhu shay, haipandi chochote kwenda kwa Mwenyezi Mungu katika kufuru zake. Wa binahwi ma qulna fi dhalika qala ahlu tawil. Bas hadithi ni hiyo. Kwa hivyo nini, aya ndio hiyo. Kwa hivyo pia natia mkazo katika mambo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na mambo haya pia ya kusengenya, mambo mabaya. Tayib. Wa an Anas, hadithi alikuwa wallahu ta'ala, na Mwenyezi Mungu tukufu ndio ajuaye, wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu tukufu ndio ajuaye. Naam. Wa an Anas radhiallahu anhu, kutokana na bwana Anas Mwenyezi Mungu amradhi, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, lamma urija bi, zama nilipopelekwa miraji mimi, ndio bi Naam, lamma urija bi, zama nilipopelekwa mimi miraji, marartu biqaumin, nimewapitia watu, lahum adfarun, wanakucha, min nuhasin, za shaba. Mambo hayo watu sio kucha tena hizi tulikuwa nazo duniani, huko tena watu waambiwa na kucha za shaba. Yakhmishuna biha wujuhahum, wanajikunia na kujikwangura nyuso zao, wasudurahum, na vifua vyao. Faqultu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, nikasema, man haulai ya Jibrilu, ni watu gani hawa ewe Jibril? Watu hawa wanajikwangura nyuso zao na vifua vyao kwa makucha, tena makucha yenyewe haya ni ya shaba. Qala Sayyidina Jibril alayhi salam akasema, haulai, watu hawa, alladhina, ni ambao, yakuluna luhuma nasi, wanakula nyama za watu, Wayaqauna, na wanaingia, fi aradhi, kutaja vyeo vyao na heshima zao kuwavunjia. Mfahamu eh? Wayaqauna, na wanaingia, fi aradhi, wanatuka kuingia katika vile kuingia katika vyeo vyao na heshima, kutaka kuvunja heshima na kuangusha tu basi, uhasidi tu, fulani na yule hivi, fulani hivi. Mambo haya yote yanapelekea katika mtu atakuja kukutana na adhabu hizo, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo mtu ajikontroli na ulimi wake, kutaka kumvunjia mtu heshima yake, kumshusha hadhi na kutaka kusengenya watu, kumtaka kumdhalilisha tu mtu. Na rawahu Abu Daud, hadithi hii kaipokea Imam Abu Daud, kaipokea Imam Abi Daud. Fawaidul hadith, faida ya hadithi hii, fihi, ndani yake, tibyanun, kuna kubainisha uqubatu man, mateso ya yule ambaye yaghtabu nnasa, anasengenya watu, wa yaqa'u fi aradhi, na anaingia katika vyeo vyao na heshima zao, kutoka kwa heshima zao. Wa fi hadha zajri, na katika shadidi, na katika makemeo kama haya makali, an hadhihi alfa'lati, na kitendo kama hichi, watahdhir, na kutahadharisha, min ityaniha, kuleta mtu vitendo kama hivyo, kusengenya na kuingia watu katika vyeo vyao na heshima zao kwa mtu, inatahadharisha hadithi hii. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu tukufu ndiye ajuaye. Naam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutokana na Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, kullu almuslimi, kila muislamu, ala almuslimi, juu ya muislamu mwingine, haramun damihi, haramu damuhu, hapa ndiko damu, haramun damu, itakuwaje damu? Haramun damuhu, haramu damu yake, wa irdhuhu, na cheo chake, wa maluhu, na mali yake. Mfahamu? Haram. Rawahu Muslim. Kila muislamu haramu juu muislamu mwingine, yani haramu maana yake muharram, haramishwa damu yake, wa irdhuhu, na cheo chake, wa maluhu, na mali yake. Hasa biljari badali min almuslim, pia naweza kusema haramu damihi, itakuwa badali ya muslim ile, ala almuslim. Haya, wa irdhi, na cheo chake, wa mali, na mali yake, pia unaweza kusema damuhu wa irdhuhu wa maluhu, damihi wa irdhihi wa mali, unaweza kusema haifai kuingia damu yake, ima kumuua kwa kukata kiungo kwa mwaga damu, cheo chake kumwingilia, au kuchukua mali yake kwa njia ya dhulma. Hizi zote zimeharamishwa katika Uislamu, na watu wanafanya kama jambo la kawaida, kama ndio wameambiwa wafanye, waue, wachukue, wavunje viungo vya watu, wachukue, wamvunjie mtu heshima yake, wachukue mali. Haya mambo kama yamegeuzwa kinyume, kwamba Mungu afanya hivi, watu wafanye hivi bwana, itakuwaje? Ndio imekatazwa, iwe ndio yafanywe, ndio yamegeuzwa yote haya yanafanywa. Watu wanauliwa kila siku, vyeo vya watu, watu wanavunjiana heshima. Na habari ya mali, oho, mali tena ndio kama jambo la kawaida bwana. Mtu anachukua mali ya mtu bila kuogopa, jali kabisa kuchukua mali ya watu, wanadhulumiana kupita kiasi. Wadhulma dhulumat yawm al-qiyama, Mtume sana anasema kudhulumu ni visa siku ya Kiyama. Rawahu Muslim, hadithi yake yapokea Imam Muslim. Hadithi hii yapokea Imam Muslim, takhriji yake inaonyesha ishatolewa nyuma, imetangulia nyuma katika kitabu Maamurat. Haya, na taadhimu hurumati muslimin. Kwa hivyo haifai watu kudhulumiana, kuuana na kuvunjiana heshima. Tufike hapo bwana, wallahu wa rasulu alam. Tutakuja kuondokea darasa ijayo inshallah taala, babu tahrimi samai ghiba. Huku kumetajwa kusengenya. Yeye kusikia mtu inawezekana kusikiliza pia imeharamishwa. Wa amri bi an samia ghibata muharramata, na kwamba ina amri inaamrisha anayesikia kwamba mtu anasengenya masengenyo kwa ameharamishwa, biradiha, kumrudisha yule anasengenya, usiseme bwana maneno haiwezekani bwana, kama mtakaposikia mbele inshallah taala. Wal inkari ala qaida, na kumkemea anamsengenya, bwana hapana, hapa bwana sisi tutaki mambo haya. Tupo wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Kiapo tutakwenda shughulini.